Yeah.
Haya haya ha.
You know what it is, baby.
Haya haya haya. Haya haya ha.
Red One.
Haya haya haya.
Aisha,
Haya haya ha.
Davido.
Haya haya haya.
I wanna walk the walk on every street.
Hali gani mtazamaji, karibu kwenye makala mengine ya dondoo za kombe la dunia. Mimi ni Harun Toyo, kipenda kipenzi cha mama Malenga 003. Nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003. Na leo hii tunaliangazia taifa la ECUADOR. Katika dondoo za kombe la dunia tunaliangazia taifa la ECUADOR. Na tukianza tu ni kwamba taifa la ECUADOR liliweza timu ile ya taifa ya ECUADOR iliweza kuzinduliwa mnamo mwaka 1925, mwaka 1925 na jina la utani nafahamika kama La Tri. Sijui kama imelitamka vizuri, yani kwa kimombo The Tri. Sijui inamaanisha nini, lakini association, Football Association ambayo ECUADOR inasimamia mpira pale katika taifa la ECUADOR inafahamika kama Ecuadorian Football Federation, na ile confederation ambao wanapatikana inafahamika kama CONMEBOL kule Amerika Kusini kule. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya ECUADOR anafahamika kama Gustavo Alfaro. Huyu ndio kocha ambaye Mola akipenda atawapeleka moja kwa moja kwenye makala ya mwaka huu ya kombe la dunia kule nchini Qatar. Nahodha wa timu hii anafahamika kama Enner Valencia. Enner Valencia ndio nahodha atakayewakilisha taifa hili kule nchini Qatar kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Na yule mchezaji ambaye amewahi kuchezea timu ya taifa ya ECUADOR mara nyingi zaidi, hakuna mchezaji yeyote ambaye amecheza mara nyingi isipokuwa yeye, maana ameshiriki mara 168, afahamika kama Ivan Hurtado, mara 168. Pia vile vile mfungaji bora wa wakati wote, yani top scorer, all time top scorer wa timu hii ya taifa ya ECUADOR anakwenda kwa jina Enner Valencia, ambaye pia ndio nahodha kwa hivi sasa, funga jumla magoli 35. Uwanja wa nyumbani wa timu ya taifa ya ECUADOR kila mara wanapokuwa na mechi za nyumbani pale, basi wanachezea katika uwanja huo unafahamika kama Estadio Rodrigo Paz Delgado. Majina hayo. Na katika mpangilio wa FIFA nasema kwamba ni FIFA ranking, ECUADOR iko miongoni mwa yale mataifa 50 bora, wameorodheshwa katika nafasi 44 ulimwenguni kote. Kwa hivyo watakuwa na kwenda kule katika makala haya ya kombe la dunia nchini Qatar 2022 katika kundi lile A, wakitaka kwamba ushindi waupate sana. Na ECUADOR mechi yao ya kwanza kabisa kimataifa walicheza dhidi ya taifa la Bolivia. Taifa la Bolivia, mechi hii iliweza kuchezwa mnamo tarehe 8 Agosti mwaka 1938, na katika mechi hii walipata sare ya goli 1-1. Haikuwa siku yao, maana mechi yenu ya kwanza kimataifa kisha matoka sare, bila shaka mengi hapo yalizungumziwa, pengine kama ni kwa wachezaji ama mkufunzi. Pia vile vile tusiwalaumu sana, maana ushindi mkubwa zaidi kuwahi kuupata, mshindi mkubwa kuwahi kuupata ulikuwa ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya taifa la Peru, mechi iliyochezwa tarehe 22 Juni, tarehe 22 Juni mwaka 1975. Na ECUADOR wakiwa wenyeji katika mechi hiyo, maana ilichezwa kule katika taifa la ECUADOR. Na kichapo kikubwa zaidi taifa la ECUADOR kuwahi kukipata ni kichapo cha kusikitisha, maana ECUADOR ni miongoni mwa nchi ambazo Zimewahi kupokea kichapo kikubwa zaidi kwenye mechi za kimataifa. Kichapo kikubwa zaidi kuwahi kupokea, maana walinyukwa jumla magoli 12 komboa ufe, yani magoli 12-0 dhidi ya taifa lile la Argentina mnamo tarehe 22 Januari mwaka 1942. Taifa la Argentina wakawaadhibu vibaya sana. Na katika makala haya ya kombe la dunia, tangu makala ya kombe ya dunia yaanzishwe, katika mashindano haya basi ni kwamba ECUADOR wameweza kushiriki mara nne pekee. Mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 2002. Na katika makala haya ya kombe la dunia matokeo bora kuwahi kuyapata ni kufika katika raundi ya 16 bora kwenye makala haya ya kombe la dunia, na huu ulikuwa mwaka wa 2006. Hapo ndo aliweza kufika katika ile raundi ya 16 bora. Na mtazamaji, tunapata mapumziko kidogo, kisha tukirudi tutakuwa tunaendelea na kuchambua takwimu tu moja baada ya nyingine kuhusiana na taifa hili la ECUADOR. Sende mbali, zidi kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @malenga003. Baada ya mapumziko mafupi haya, kumbuka ni makala ya dondoo za kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Zidi kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @malenga003. Tuendelee kuchambua taifa hili la ECUADOR. Mashindano mengine ambayo taifa hili la ECUADOR huwa wanashiriki ni mashindano haya ya Copa America, ambapo wameshiriki mara 29, mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 1939. Na matokeo bora kuwahi kuyapata ni kumaliza kwenye nafasi ya 4 katika makala yale ya mwaka wa 1959 pamoja na makala ya 1993. Vile vile pia katika mashindano mengine ya CONCACAF Gold Cup. Kuna mashindano ambayo yanafahamika kama CONCACAF Gold Cup. Sana sana timu zile za Amerika huwa zinashiriki, ambapo wameshiriki mara moja pekee na ni mwaka wa 2002. Mwaka ule wa 2002 ndio ambapo waliweza kushiriki na waliweza kutolewa nje ya mashindano hayo kwenye duru ya makundi, kumaanisha kwamba haikuwa bahati yao. Ndio mara ya kwanza wanashiriki na kisha wakaweza kubanduliwa nje ya mashindano hayo. Kwenye makala haya ya mwaka 2022 ya kombe la dunia kule nchini Qatar, taifa hili la ECUADOR limeweza kuorodheshwa katika kundi A, wakiwa pale na wenyeji Qatar, vile vile Uholanzi wakiwa pale na pia vile vile taifa la Senegali. Na mechi yao ya kwanza itachezwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022, ambayo hii ndio mechi ya kwanza kabisa ya michuano ile ya kombe la dunia kule nchini Qatar, ambapo wataweza kuchuana na wenyeji pale Qatar katika uwanja wa Al Bayt Stadium, mechi ambayo itakuwa inajumuisha tu mashabiki wengi, maana itakuwa mechi ya kwanza ya kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Kisha siku nne baadaye, nazungumzia tarehe 25 Novemba mwaka huu wa 2022, watakipiga dhidi ya Uholanzi kwa maana ya Netherlands katika uga ule wa Khalifa International, katika uga wa Khalifa International Stadium kule nchini Qatar. Kisha watafunga duru ya makundi mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 dhidi ya taifa la Senegal kutokea papa hapa Afrika katika uwanja ule wa Khalifa International Stadium. Na mtazamaji, sina la ziada kufikia hapo, nalikunja jamvi la makala haya dondoo za kombe la dunia mwaka huu wa 2022 atakaoandaliwa kule nchini Qatar, ambayo ni milki ya Kiarabu. Zidi kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @malenga003, tupate kutagusana pale, kisha bila shaka mambo yatakuwa halwa halwa. Nimekuwa wako Harun Ndoro Toya, kipenzi cha mama Malenga 003. Mwelekezi wangu amekuwepo mwanadada mmoja kwenda kwa jina Anastasia Rugi, kisha pia vile vile nyuma ya kamera alikuwepo jamaa mmoja kwenda kwa jina Gilbert Ngoiboni akisaidiwa na Paul Agali. Kwaheri.